Swali la kujiuliza, rafiki yangu unaendelea kufuatilia mafundisho haya kwenye chaneli hii au kwenye madhabahu haya. Je, unataka kufanya kama Bwana alivyofanya miujiza, mafundisho, lakini pia na kuwafikia mamilioni ya watu duniani? Unataka kufanya hivyo na kupitiliza? Kumbuka Yesu Kristo alivyoondoka, ametupa hayo mamlaka na akatuambia tuhubiri Injili kote, na ishara zile alizozifanya zitaambatana na neno tutakalofundisha. Ukisoma Marko 16:15 mpaka 20. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo, amini Yohana sura ya 14 mstari wa 12, maandiko yanasema kwamba atakayemwamini Yesu Kristo atafanya kazi zote Bwana Yesu alizozifanya na kubwa zaidi atafanya, kwa sababu yeye Bwana ameenda mbinguni, amekaa mkono wa kuume wa Baba. Kwa hiyo yule Roho aliyemwongoza, Roho wake yuko na sisi, ametuachia, ametupa kama zawadi, ambaye ametumwa kwa jina lake na ametumwa kwa neno lake. Kwa hiyo tunaweza kusaidika, tunaweza kuongozwa, tunaweza kufanya yale mengi ambayo Bwana amefanya. Sasa nataka pia tuelewe jambo hili. Yesu alipokufa, ukisoma Yohana 19 mstari huu wa 30, maandiko anasema basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha, akainamisha kichwa, akaisalimu roho yake. Yohana 19:30 anasema basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha, akainamisha kichwa, akaisalimu roho yake. Kwa hiyo miujiza, ishara na maajabu unayoweza kutenda si kwa sababu unatenda labda kuna nguvu tofauti na ile aliyokuwa nayo. Ina maana yale mamlaka yote, yale mambo yote aliyoyafanya, ina maana yote ametupa. Maandiko anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, na yeye alisema mimi ni nuru ya ulimwengu. Yeye ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu. Yeye ni mfalme, ni mrithi wa ufalme wa mbinguni na kila kitu, na sisi pia ameturithisha kila kitu. Lakini pia sisi kupitia maisha yetu amehuisha miili yetu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17 anakwambia tunapokuwa katika Kristo tumekuwa viumbe vipya. Ina maana ya kale yanapita, ona sasa ni mapya. Lakini pia ubatizo alioupokea ni kama wa kwetu, tunabatizwa kwenye maji kama yeye alivyobatizwa kwenye maji. Lakini pia alijazwa Roho Mtakatifu kama sisi tunavyojazwa Roho Mtakatifu. Lakini pia wengine pia unapokuwa unamtumikia Mungu tunaenda kufunga, wengine pia wanafunga na yeye alienda akafunga. Alikuwa anaenda kuomba na sisi huwa tunaomba. Kwa hiyo maelekezo yote, namna yote, lifestyle yote, tukienenda kama yeye na tukijitenga na dhambi, maana Mungu anawasikia ambao hawana dhambi. Kwa hiyo hicho ndo kinatofautisha mwanadamu. Sisi wengi tuna mawazo mabaya, wengi tuna kutokuamini, wengi tuna mashaka. Tunaona hata wanafunzi wake asilimia kubwa alikuwa akiwaambia hivi, na nyie bado mngali hamna imani bado, au mngali hamna akili bado, mngali hivi. Kwa hiyo alikuwa anawaambia oh, mara hamna imani. Kwa hiyo alikuwa anasema kwamba imani kupungua kwa wana wa Mungu, mashaka, wasiwasi, hofu, hivyo vitu pia vinamshusha mtu kiroho na kupoteza nguvu na mamlaka juu ya roho chafu. Kumbuka roho chafu zenyewe zinapima moyo wa mwanadamu. Zikishaanza kuona una hofu na mashaka, ina maana unakuwa tena hauna mamlaka. Ndio maana hata kipindi kile anawaambia mtu asiye na hekima aombe, lakini aombe kwa imani, aombe bila shaka yoyote. Maana aliye na shaka moyoni ni kama wimbi la upepo linalopeperushwa, wimbi la bahari linalopeperushwa na upepo, na mtu huyo asitegemee kufanya au kupata chochote kwa Mungu. Ukisoma Yakobo 1:5 mpaka 6. Sasa nguvu za Bwana Yesu yeye chanzo chake ukiangalia Matendo 10:38, lakini pia na Luka 1:31 mpaka 35 utagundua. Tukianza na Matendo 10:38 anakuambia alitiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Unaona, na Mungu ndipo alimtukuza, alimzungusha huku na huku akitenda kazi njema, akiponya wagonjwa wote.
Na wenye ulemavu, I mean wenye udhaifu wote, lakini pia akiharibu kazi za Ibilisi, na maana wale waliofungwa wa mapepo akiwafungua. Lakini pia Mungu alikuwa pamoja naye, Baba kama nafsi, Roho kama roho yake, ila maana yeye akiwa na mwili ambao ni neno lake limevaa mwili wake. Kwa hiyo aliweza kutenda, aliweza kufanya mambo makuu akimtukuza Mungu na akimtukuza Baba kupitia mwili wake, akiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima tuelewe hichi kitu pia na sisi kinaendelea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo na sisi kama kanisa au kama mwili wake Kristo, lazima miili yetu itakaswe kwa maji katika neno ili tuwe watakatifu. Na maji ni Roho Mtakatifu au damu ya Yesu Kristo ni Roho Mtakatifu. Sasa haya yanatusaidia nini? Yanasaidia kutenda kazi. Lakini pia lazima tutembee katika ufunuo wa Yesu Kristo ambao wa duniani ulikuwa ni maji, damu na Roho, na mbinguni ni neno, Baba na Roho. Kwamba hapa duniani alishuhudiwa Yesu, kwanza alibatizwa kwa maji, lakini alimwaga damu kwa ajili ya ukombozi wetu, lakini aliongozwa na Roho Mtakatifu. Na sisi vivyo hivyo tunapomwamini tunatembea katika nguvu hiyo hiyo. Lakini pia mbinguni anashuhudiwa na neno, anashuhudiwa na Baba, anashuhudiwa na Roho. Na sisi pia Baba anatushuhudia kwa sababu Yesu Kristo au neno limetununua sisi kwa gharama ya damu yake au kwa Roho wake ambaye alikubali kuja kuishi na sisi. Kwa hiyo tusimhuzunishe Roho, tusihuzunishe damu yake, tusihuzunishe uhai wake. Lakini pia ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, ina maana unatupa mamlaka sisi hapa duniani kuzidi kutenda kama yeye alivyotenda. Ndio maana ukisoma Zaburi 82 mstari wa 6 anakuambia ninyi ni miungu wana wa Mungu aliye juu. Lakini pia ukisoma Waebrania 1:7 anatuambia sisi ni miali ya moto, lakini pia Yesu Kristo wenyewe ni moto ulao. Ukisoma kitabu cha Waebrania 12 mstari ule wa 29, ukisoma kitabu cha Ufunuo 4:1 mpaka 11 na Ufunuo 1 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 20. Ningependa usipuuze. Haya ni mambo ambayo ukiyazingatia unaweza kufanya mambo makubwa kama Yesu aliyoyafanya na makubwa zaidi. Kumbuka Bwana anatupenda, ametupa yote tuweze kuyaishi, na Roho yule yule aliyemfufua Lazaro, Roho yule yule aliyemfufua Bwana Yesu, Roho yule yule aliyeumba mbingu na nchi akaamuru chochote kikawa duniani, na huyo huyo ndo yuko ndani yetu. Kwa hiyo hakuna siri iliyofichika mbele yake, hakuna chochote jambo gumu asiloliweza. Ndio maana siku moja mtu mmoja alimwambia, ukiweza waweza kumponya mtoto wangu. Ukisoma kitabu cha Marko 9 mstari wa 23 akamwambia ukiweza, yote yanawezekana kwake aaminie. Lakini akasema pia yote yanawezekana kwa Mungu. Ukisoma Marko 10 mstari ule wa 27, lakini pia na Mathayo 19 mstari wa 26. Ningependa zingatia haya rafiki yangu. Kwa Mungu yote yanawezekana, na unaweza kuwa mtu mkuu na kufanya mambo makuu na kuwagusa mamilioni ya watu kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Usijione dhaifu, usijione mnyonge. Usifikiri Mungu anawatumia watu wenye hekima sana, matajiri au watu wa aina fulani. Hapana, wale wale wanyonge kama Daudi, wale wale wanyonge na watumwa kama Danieli, wale wale waliofungwa gerezani kama Yusufu, waliokataliwa na ndugu, hao hao ndio Mungu anaweza kuwatukuza. Kwa hiyo usiogope, usijione dhaifu. Anza kumpenda Yesu Kristo, anza kumpenda Baba, anza kumpenda Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko anasema Jeremiah 33:3 anakuambia muite naye atakuitikia, atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Maana hakuna mtu ataomba yai atapewa nge, hakuna mtu ataomba samaki atapewa nyoka, hakuna mtu ataomba mkate atapewa jiwe. Rafiki yangu, Mungu anakupa kile unachokiomba ukimwomba kwa bidii na ukimwomba kwa moyo wako wote. Lakini pia anatukumbusha kwenye Zaburi 105 mstari wa 4 anakuambia tumtake Mungu, tutake nguvu zake, tutake uso wake. Usiogope kumpenda, kumwamini na kumtegemea. Yeye atakusaidia na kukuwezesha kupitia Roho Mtakatifu na neno lake ambaye ni Yesu Kristo Bwana wetu. Asante. God bless you. Thank you for watching.